Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama TARURA haina hata mfuko wa dharura wa kuwasaidia wananchi, turudi kule tulikokuwa ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuoni maana ya TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, dharura yote, nyumba za watu zinaenda na mito ambayo ni barabara zimebadilika kuwa mito. Hakuna Mheshimiwa Mwenyekiti, ukaona sasa TARURA wanakuja hata na gari moja la dharura kuziba pale, wanakuja wanapiga picha wanaenda, wanakuja wanapiga picha wanaenda. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakumbuka ni sawa na wana wa Israeli walivyokumbuka Misri kwenye masefuria tulipokuwa ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisema tu kesho utaona greda itakuja litafikia hata kidogo, hali itakuwa shwari. Lakini ukiambia tunakwambia mkandarasi anakuja, mkandarasi anakuja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, TARURA iko paka mkoa, hakunaga ambaye anaweza kaa na mfuko wa dharura kutusaidia. Barabara zangu zote zinakatika Mheshimiwa Mwenyekiti, na ni mashimo makubwa, ni makorongo. Kwa mfano ukiangalia na Manyele ile yote, kijiji cha Maji Moto, barabara zote zimeisha.
Nakumbuka hata siku ile ninaapishwa hapa tarehe 1 mwezi wa 8, niliinuka na barabara hii ya kutoka Tupindo kwenda Minyonso, Minyonso Misisi, Misisi Mwamatiku. Mheshimiwa Mwenyekiti, naona hii barabara ni kama imesahaulika kwa sababu naangalia hata kwenye makablasha wezi ukaona inapotajwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii ni barabara muhimu sana. Kwa sasa hivi yani ni barabara ambayo kwa kweli imekwisha kabisa. Leo hii kuna maeneo hayo ndio kuna mlipuko wa kipindupindu kiasi kwamba hata gari tu kwenda kule kuangalia wagonjwa ni shida, labda uende na kwama la ng'ombe. Manake gari huwezi ukaingia nayo kule, lakini TARURA wanasema wapo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nina matatizo kwenye kata ya Mamba na hasa barabara ya kutoka Mamba kwenda Kabunde mpaka kule Mpilipili. Asilimia kubwa hiyo barabara ninayoizungumza ni muhimu sana na ndio inayotumika sana kwenye maeneo ya kata ya Mamba. Kwanza kule ndo kuna wananchi wengi, lakini pia barabara hiyo asilimia kubwa wananchi wa kata ya Mamba ndo wanapita kwenda kwenye kilimo, ndiko huko kuna mashamba. Sasa kuna eneo dogo tu ambalo limekatika ambalo linasababisha usumbufu ambao sasa kama mwenzangu alivyozungumza, pamoja na kwamba yawezekana, maana mara ya mwisho wameniambia mkandarasi amepatikana, lakini mpaka sasa sijawahi muona na wala pale bado pako vile vile. Sasa labda kama kuna fedha ya dharura, kwa nini eneo lile lisifanyiwe kazi?
Ndani ya wilaya ya Mlele, tuseme Katavi kwa ujumla, mitambo haipatikani, hatuna wakandarasi wengi wenye mitambo, na ukiwafuata mara nyingi mitambo iko engaged kwenye kazi. Mara nyingi tumekuwa tukifanya kuomba mitambo kutoka Sumbawanga. Ilikuwepo kampuni ya Modern Agrico ndio iliyotusaidia hata kufungua hizo mitambo ya kufungua zile barabara za Kidakona na wapi kipindi kile. Kwa hiyo tuna tatizo la mitambo. Kwa hiyo inapokuja ni kazi ya haraka inatuia ugumu sana. Kwa sababu swala la mitambo pia ni la gharama. Ndio maana tunategemea sana mkandarasi, na mkandarasi yupo na bajeti ipo ya milioni 500 fedha za jimbo. Tuna uhakika sehemu ile itafanyiwa marekebisho yanayotakiwa.
Ni changamoto kubwa sana. Kuna barabara hapa ya Mamba Kabunde, ile barabara ina kelele kubwa sana, lakini kuna barabara Mwamapuli maji ya moto, hizi barabara zina kelele kubwa sana. Lakini kuna barabara ambayo ile ya Ntibili Kikonko Iziwasungu, hizi barabara zina kelele. Saizi kijiji cha Iziwasungu Kikonko ni kijiji ambacho kimefungwa, kuna kile kidaraja kimebomoka, kwa hiyo hakuna magari kupita. Hata saizi kutokea kuna mgonjwa lazima abebe kwa kutumia nini, mabega, kwa sababu barabara ile imeshakata. Hebu mnatuambia nini kuhusu hizi barabara ambazo kwa kweli ni barabara muhimu sana kwa wananchi hii wa halmashauri ya Mpimbwe? Tunawapongeza kwa kufungua hii barabara ambayo ni ya Kibaoni wapi Chamaland, lakini hizi barabara ambazo nimezitaja na barabara nyingine ni za muhimu sana. Lakini pia mitaro, barabara kweli zinalimwa, lakini hamfungui mitaro kwamba hii mitaro inaelekezwa mpaka wapi. Tutaendelea kulima barabara lakini bila kuwa na mitaro hamna kazi. Kupitia baraza hili ni marufuku mkulima yoyote yule kulima mpaka kwenye hifadhi ya barabara, ndio usalama na kulinda barabara zetu hizi. Kwa hiyo sisi wote tushirikiane, waheshimiwa madiwani, lakini mkurugenzi, watendaji wapate elimu kuhakikisha ule msimu wa kilimo watu wasilime mpaka kwenye hifadhi ya nini, ya barabara. Ndio uimara wa barabara zetu hizi za halmashauri yetu hii ya Mpimbwe. Kwa ujumla barabara hizi Bila kuweka huo mfumo, ni kila siku tutakuwa tunapiga kelele kuhakikisha kwamba hawa watu wa TARURA hawafungui barabara.